Mchague mwanamke mwenye dini ndio utasalimika. Mchague mwanamke mwenye dini ndio utasalimika. Lakini Mtume kusema ya kwamba tuchague mwenye dini sio kusema kwamba eti zile sifa tatu eti Mtume amekataza usitazami nini. Chochote kile ambacho mwanamke atakuwa nacho kwenye vile vigezo vitatu, kama hakikuambatana na dini, basi ujue mwanamke ni problem. Mwanamke akiwa mzuri bila dini, huyo mwanamke ni problem. Mwanamke akiwa na mali bila dini, ucha Mungu ndani yake, huyo mwanamke ni problem, ni matatizo. Mwanamke akitoka kwenye familia kubwa, familia tukufu ya watu wakubwa, huyo mwanamke ni problem kama hana dini, kwa sababu ipo siku tu utasema tu kidogo, anakuletea wakaka zake she wanakushughulikia.